Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi T Fresh Friday. Tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Karibu tena. Tuko na mambo mingi, lakini story kubwa ambayo imetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mtu amekuwa akichukulia katika namna tofauti ni kuhusiana na issue ya Lisa pamoja na mzazi mwenzake Mabeste ambaye alikuwa ni mume wake. Hapa nakuwa anazungumzia baba na mama Kendrick ambao wamejaliwa kupata watoto wawili, wana mtoto wa kike anaitwa Kaylin pamoja na wa kiume ambaye anaitwa Kendrick. Watoto fulani ambao wazuri sana na wamekuwa ambassador wa vitu tofauti tofauti, lakini pia kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa hii couple, dhahiri utakuwa umeumia baada ya kuachana kwao, kwa sababu ni watu ambao waliweza kuteka hisia za mashabiki wengi sana katika maisha yao ya huko nyuma. Sasa imefika hatua hii ya kuachana, kiukweli watu wengi sana wameumia. Stories zimekuwa nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lisa amezungumza, Beste amezungumza, lakini mimi nilitaka kujua kwa upande wako, baada ya wote kuzungumza, wewe una lipi la kuwashauri kati ya Lisa au Mabeste, lakini pia una lipi la kuongeza katika wote yale ambao wameyazungumza kupitia YouTube mbalimbali, kule ambapo Mabeste amezungumza, kule ambako Lisa amezungumza, wewe una lipi la kuadd up kama comment kwamba Mabeste, mimi naweza nikakushauri kitu fulani, au Lisa, mimi naweza nikakushauri kitu fulani, lakini kiukweli wameumiza mashabiki wengi sana. Ni miongoni mwa kapo ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini pia haikuwa kapo tu ya kuishia kwenye mahusiano, walikuwa wazazi hatimaye mpaka wakaingia katika maisha ya ndoa na wamekaa miaka 3 kwa mujibu wa Lisa, kwa mujibu wa Mabeste ni miaka 4 katika ndoa. Sasa uangalie miaka 4 au kama miaka 8, Mabeste anasema miaka 4 ya mapenzi nini uchumba mpaka kuja kufikia ndoa, jumla miaka 8. Alafu leo imagine tu ndoa inavunjika na sababu kubwa inakuwa ni uchumi, kuyumba kiuchumi kwa mwanaume kumepelekea mwanamke ameondoka. Da, I say wanaume tafuteni pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Neno I love you tu halitoshelezi kuleta ugali ndani. Kwa mujibu wa mashabiki wanasema neno I love you lipo tunalitendelea kuwepo, lakini pesa itaweza kuchukua nafasi kubwa katika mahusiano yoyote yale, iwe ni baba na mtoto, iwe sijui ni mpenzi na mpenzi, iwe ni wazazi, vyovyote vile. Kwa hiyo tuchakalike jamani, na sio tu wanaume, hata wanawake pia tutafute. Unajua eh? Kuna kitu fulani ambacho Mabeste amekiandika kupitia Instagram page yake, nikasema si mbaya kulingana yote ambayo amezungumzwa, amekuja kuconclude na kuja kama kufunga. Anasema case is closed, msemo wa Lemutus kwamba tumefikia hapa sasa, hebu tuache haya ambayo yanaendelea na mengine yaendelea. Atakayenisema vibaya, atakayemsema vibaya huyo, basi mimi nimeishia hapa, naomba tuishi maisha mengine. Mimi nikasema si mbaya, naweza nikapita nayo, lakini mbali sijafika katika ule ujumbe wa Mabeste, hatujaenda katika kile ambacho amekiandika Mabeste, ni kurejeshe nyuma katika kile ambacho kimetokea. Nakumbuka Lisa na Mabeste wameanza mahusiano muda mrefu sana, na Mabeste amesema alikutana naye katika ile alikuwa ni video vixen wa ngoma yake ya Sirudi Tena, kama unakumbuka, ni muda mrefu sana sana sana. Na Mabeste ni miongoni mwa marapa bora kwa Tanzania, ni vile tu alikuwa amestop katika muziki, lakini akitoa ngoma utasikiliza unasema kweli. Na sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Qualify, utakuwa umeisikiliza vizuri utaona nini inamaanisha. Na amekuwa mwandishi mzuri wa ngoma mbalimbali kama za kina Juma Jux, kina Cyril Kamikaze na watu wengine ambao amewahi kuandikia nyimbo miaka ya nyuma huko. Sasa walianza mahusiano hivyo, Lisa akawa meneja wa Mabeste, lakini mwisho siku kama ambavyo unajua mahusiano yakaingia kati na wakaja Lisa akawa amebahatika kubeba ujauzito. Alibeba ujauzito wakamzaa mtoto wao wa kiume ambaye anaitwa Kendrick. Maisha yakaenda, lakini kipindi amemzaa Kendrick, Lisa alianza kuugua. Lisa ameugua muda mrefu sana. Yaani kwenye miaka 2016 huko Lisa ameugua muda mrefu sana. Mno mno mno. Yaani ameumwa mpaka watu wakasema kwamba huyu dada Mwenyezi Mungu anamchukua. Lakini Mabeste alisimama na Lisa, akaona mke wangu anaumwa. Unaambiwa kwa mujibu wa Mabeste alikuwa anaacha kwenda studio kufanya kazi kwa sababu Lisa alifikia hatua akawa anadondoka. Kwa alivyokuwa akidondoka ilifikia wakati sasa unabidi huwezi kumwacha mtu ni mjamzito, alafu eti uende ukafanye muziki, anaweza akadondoka au anaweza akaumia, vitu kama hivyo vikatokea. Kwa hiyo Lisa anakiri ni kwamba Mabeste alisimama naye kwa kipindi hicho. Lisa alikuwa anakiri, lakini kwa sasa ameonekana kama vile kumwattack Mabeste na kuona kama hata alivyokuwa anavifanya havikuwa sahihi kwa upande wake. Kwa hiyo Mabeste alisimama na Lisa akamuuguza, ikafikia wakati pesa zikamwishia, akaja kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka mimi that time nilikuwa bado nasoma, nilimsikiliza kupitia XXL, akaja akaomba msaada wa Tanzania akamchangia, akaona haitoshi, ikaandaliwa show pale Maisha Basement. Mabeste akaenda akaandaa show.
Watu wakaenda pale wakaingia kwa kiingilio tu kikubwa, watu wakachangia, it's a charity kwa inafanyika, wakatoa pesa, Lisa akaenda akatibiwa, hatimaye Mwenyezi Mungu akamponya. Lakini bado wakaendelea kuwa pamoja, na kwa mujibu wa Mabeste anasema miaka yote 8 hajawahi kujua utupu wa mwanamke mwingine unafananaje, hajawahi date na mwanamke mwingine, yani ilikuwa ni Lisa peke yake. Na hilo Lisa analidhihirisha kwa sababu Lisa alikuwa anakaa na simu ya Mabeste muda wote. Umeona? Anasema hajawahi date na mwanamke mwingine, yani kumdate tu mtu mwingine hivi akati na mke wake nyumbani, haikuwahi kutokea toka wakiwa wapenzi, uchumba mpaka wamekuja kuachana. Kwa hiyo hajui hizo mambo zingine za huko nje ambazo nyewe mlikuwa mnazizulula zula nazo mnazipata, ila alikuwa anamheshimu mama Kendrick. Lakini wanasema kilichopangwa na Mwenyezi Mungu kimepangwa tu. Yaweza kuwa walipangiwa toka wanazaliwa kwamba nyinyi mtaishi muda huu alafu mtakuja kuachana, au ni shetani tu ameamua kuingia hapo kati, lakini hatujui Mwenyezi Mungu alipanga nini. Na kwa mujibu wa Mabeste anasema chanzo cha Lisa kuachana naye ni kuyumba kiuchumi. Mabeste aliyumba kiuchumi na mwisho wa siku Lisa akaamua kuchaparapa. Kaona sasa siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana pesa nikaendelea kuishi naye tu, siwezi. Kwa hiyo mbali na hicho, lakini kikubwa ambacho kinamuumiza Mabeste, Lisa ameachana na Mabeste, ameenda kuishi na rafiki wa Mabeste. Imagine hapo ulipo unapotazama YouTube channel yetu, na rafiki yako yule kufa na kuzikana, mnaambiana siri, na hata kuingia mwaka 2019 ule mwaka mpya, walienda kusherehekea mwaka mpya nyumbani kwao, walienda tarehe 31, tarehe 2 wakarudi kwao na yule jamaa. Lakini mwisho wa siku Lisa ndiye ameenda kuishi naye, yani rafiki wa mume wake. Miongoni mwa vitu ambavyo wanaume wengi waga vinawakera ni hicho kitu, yani unaenda kudate na rafiki yake, tena sio kudate. Lisa amehamisha familia, watoto wanahudumiwa na yule bwana. Na Mabeste anasema kwamba kipindi wanashughulikia talaka mahakamani, Lisa akawa anakuja na mama wa yule jamaa ambaye ni mama wa rafiki yake na Mabeste, na Mabeste anafahamu kama ni mama yake, kitendo ambacho kilimuumiza sana na kimekuwa kikiendelea kumuumiza. Lakini sasa Mabeste alizungumza kwa upande wake. Na imani utakuwa umeona kile ambacho alikizungumza Mabeste kwa upande wake. Lisa pia amekuja kufunguka. Sasa interview za Lisa zimekuwa ndefu mpaka watu wamechoka. Masaa karibu sijui mangapi. Afanya interview na Sky kule kwa SNS na kijana wa Sky, akazungumza vitu vingi sana. Kikubwa ambacho ameeleza, yeye anasema kilichofanya achane na Mabeste kwamba Mabeste alikuwa ajishughulishi. Mabeste ni mwanaume ambaye anataka tu kuletewa nyumbani, hafanyi kazi, hana hata wivu na mke wake. Yaani mwanamke anajishughulisha, analeta, anakula, haulizi chakula kimetoka wapi, kitu ambacho wanawake wengine huwa kinawakera, unajua. Yaani mimi nahangaika, naleta chakula, huniulizi hata kidogo kwamba mke wangu umetoa wapi hivi, mbona una kazi? Kwa hiyo kile kitendo Lisa anaona kama vile Mabeste hakikuwa sawa. Kwa hiyo mwisho siku Mabeste alikuwa kama vile mwanaume ambaye analelewa, Marioo analelewa tu, analelewa tu, analelewa. Kwa hiyo Lisa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimchosha. Ilifikia wakati akahama Dar es Salaam, akahamia Moshi, lakini Mabeste siku akienda Moshi haendi hata na nguo ya ndani ya mtoto, hata na lipstick ya mwanamke kumpelekea kama zawadi. Kwa hiyo mwisho siku akaona ana date na anaishi na mwanaume ambaye hajielewi. Lakini kitu kingine ambacho ameeleza, anasema pia Mabeste amekuwa akimpiga, tena mbaya zaidi anampiga mbele ya watoto, kitendo ambacho sio kizuri. Huwezi kumpiga mwanamke wako mbele ya watoto. Kendrick ana miaka 5 sasa, anaelekea, anaona, anaelewa, atakuwa anatunza kumbukumbu kwa baba na mama hapa mbona walikuwa wanapigana. Na mpaka inafikia wakati anakuwa anauliza, mama, mbona baba alifanya hivi na hivi? Kwa hiyo vitendo ambavyo vilikuwa vikimkera Lisa. Kwa hiyo mwisho siku akaona bora aweze kujengua pembeni. Lakini kitu kingine ambacho ameelezea na kimeweza kushangaza watu wengi, kumbe yale maradhi ambayo alikuwa anaumwa muda wote ule na Mabeste akasimama naye, alikuwa amerogwa na familia ya Mabeste. Kwa familia ya Mabeste ndio imekuwa chanzo cha Lisa kuumwa. Yote ambayo tuko tunayaona, wananchi wanachanga pesa, wanamhurumia Mabeste kuhangaika na Lisa, kumbe familia ya Mabeste ndio ilikuwa imemroga Lisa kwa mujibu wake, kwa vile ambavyo ameelezea. Anasema wao ndio walikuwa wamemroga na walikuwa hawamtaki, na ilishafikia hatua mpaka babake Mabeste akampiga ngumi Lisa. Yani familia, yani unajua baba mkwe anakuja kukudunda, kitu ambayo na imagine naona kama ni ngumu sana, lakini huwezi kujua. Huo ndio ukweli ambao ameueleza Lisa kwa upande wake. Anasema babake Mabeste siku moja alimpiga mangumi, kitendo ambacho anasema Aisha msamehe kwa sababu ni mzazi, ni babu wa wajukuu zake, ni babu wa watoto wake. Lakini haiwezi badilisha taswira kwamba ile familia ilikuwa haimkubali. Hawakuwahi kumpenda hata siku moja, hawakuwahi kumpokea katika moyo wao. Na kitu kingine anasema mpaka imefikia hatua wanafunga ndoa, Mabeste hakuwahi kutoa mahari. Mahari yao alitoa mama yake Lisa. Wanaenda ukweni kutoa mahari, Mabeste anajua kabisa ametozwa shilingi milioni 2, mpaka anasafiri anafika Moshi, hela aliyokuwa anatarajia inakuwa haipatikani. Wajomba wanakuja kina nani, kabidi mama yake Lisa amfichie aibu Lisa atoe pesa. Mpaka leo Mabeste hajaweza kurudisha ile pesa. Mama yake Lisa kaa akimwambia Lisa, vipi basi kama amekosa pesa, wajomba anaulizia aje atoe hata mbuzi. Si unajua yani ni ngumu mtoto wa kike kuolewa bure bure tu hivi bila chochote. Ndio maana sisi katika imani ya dini ya Kiislamu mtoto wa kike anapanga mahari, unaweza ukaomba hata Lakini si bure. Yani kitu bure tu eti nimekubali kwenda bure haipo. Yani mtu bora hata akutolee 50,000 lakini ionekane alitoa kitu kwa ajili ya kukuchukua. Kwa mwisho wa siku Mabeste akawa anajibu kwamba mama, mimi binti yako aliniforce kumuoa, sikuwa nimejipanga. Inaumiza sana kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Lisa amezungumzia vitu vingi sana. Lakini hili la kwamba familia ya Mabeste ilikuwa ikimroga, hata Mabeste amelishangaa sana na kama limemuumiza kiasi kikubwa. Na katika mitandao tofauti tofauti watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, kila mtu anazungumza lake. Anasema kama alikuroga, mbona alihangaika na wewe? Huwezi ukamchafua mwanaume. Kumbe sababu ni kwamba mwanaume alikuwa ana pesa. Lisa anasema ilifikia hatua wakawaenda kuishi kwenye magofu, hawana hata pesa ya kupanga. Unajua? Yaani hawana pesa ya kupanga kwamba hapa tutaenda tutapanga, hawana. Wanaenda wanafadhiliwa, wameenda kuna kipindi fulani wameenda kukaa kwa Shilole akawafadhili, wanaenda kwenye nyumba za yani sehemu ambayo hawakustahili kuishi, hali ya kuwa ni watu ambao walikuwa ni mastaa, lakini mwisho wa siku vimetokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake, kila mtu anazungumza lake, lakini hili limekuwa zito sana kiukweli. Mabeste anazungumza, kila mtu anasema pole Mabeste, mwingine anasema pole Lisa, wanaume mmezidi kunyanyasa wanawake, wengine wanasema wanawake huwezi kumkimbia mwanaume kwa sababu amekosa chochote. Niambie kwa upande wako, katika kile ambacho amekizungumza Lisa, ambacho amekizungumza Mabeste, wewe una lipi la kusema? Unashauri nini kati ya Mabeste na Lisa? Baada ya Lisa kufanya interview, Mabeste alikuja kuandika hivi: guys, nawaomba muwe down kabisa kwenye hili, msinitukane wala msimtukane mzazi mwenzangu, kozi ukweli haupo mkamilifu ndani yenu katika kuamini hichi tunachozungumza, bali kila mmoja anahadisia tu maisha yake ya nyuma na mwenza wake katika alivyomtenda kwa ubaya. Please, nawaomba mimi kama mimi, samahani, cause mimi sitaongelea mapungufu ya mwenza wangu, cause mimi sitaongelea mapungufu ya mwenza wangu kamwe, but kutokana na maswali yenu juu ya familia yangu yalikuwa mengi na mlishiriki katika kila hatua ya kutusupport juu ya kuumwa kwake, so nikajaribu kuongelea kwa nini tulitengana tu, na tatizo ni cheating tu, si kingine, but juu ya maisha mengine tulivyoishi, ama alinikera vipi ama alinitesa vipi, sitaweza kusema kabisa, cause alishakuwa mke wangu na sasa ni mama wa watoto wangu. Yeye kama ameweza kuongea uongo juu yangu na juu ya familia yangu, akiwalazimishia jamii ili mumuone yeye ni mwanamke shupavu sana, aliyavumilia mengi, but mimi ndio tatizo. Sawa kabisa. Mimi nimekubali kubeba msalaba huu. Nisameheni sana na sitarudia. Naomba kama you love my music, please support my new video Qualify. Link on my bio hapo juu. Support my music, tuache haya maisha yaliyopita yapite, cause haisaidii. Nao kila mmoja na maisha yake. Kujua mimi ndio shida ama alionizalia watoto ndio shida, haisaidii nao. Nawapenda sana, naomba support yenu tu ya muziki wangu if you love my music. Bas, haya ni maisha tu. Akimaanisha kwamba Lisa aliyoyaongea yote sawa tu, watu waache kumtukana Lisa, waache kumwattack yeye pia nini na nini hivyo sawa, kwa sababu hakuna ambaye atakuja kutambua ukweli ni nani ambaye anaongea ukweli. Lakini kwa hichi ambacho amekifanya Lisa, kumlazimisha yeye kuwa mbaya na kuisingizia familia yake kwamba walimroga, imemuumiza sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Mabeste kimemchukiza, na Lisa anasema ana ushahidi, alikuwa akirekodi kila kitu, lakini Mabeste anasema hakuna kitu ambacho kimetokea katika familia yake kuweza kumroga Lisa, na imemuumiza sana yeye pamoja na familia yake, na ni kitu ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake. Lakini anasema kitu kikubwa ambacho kimewatofautisha ni cheating. Lisa ameenda kudate na mwanaume ambaye ni rafiki yake Mabeste, na amedate bado hata talaka hawajapeana. Kwa kile kitendo kilimuumiza zaidi na kuona kwamba watoto wake wanaenda kuhudumiwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni rafiki yake, anajua mambo ya ndani, yani anamfahamu in and out, alafu leo unakuja kudate naye, kitendo ambacho mwanaume yeyote yule kinamuumiza. Yani katembea na mwanaume asiyemjua lakini rafiki yake, waga inakata sana na inakera kiasi kikubwa. Kwa hiyo hivi ambavyo vinakuwa vinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na maelezo ya Lisa, maelezo ya Mabeste, wewe una lipi la kuwashauri? Una kitu gani cha kusema? Unaweza ukadropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Kila mmoja amezungumza kwa upande wake katika media tofauti tofauti, lakini yote ndo hayo ambayo nimekuelezea. Mabeste anasema kiuchumi ameyumba, Lisa amemkimbia, lakini amemsaliti na rafiki yake. Mabeste toka amekuwa katika mahusiano na Lisa ndani ya miaka 8 hajawahi kumgusa mwanamke mwingine yote yule, lakini Lisa ameamua kumcheat na ameamua kwenda kuishi kwa rafiki yake. Lisa anasema kwamba Mabeste ni mwanaume ambaye alikuwa akimpiga sana, lakini pia si mtafutaji, hajui hata familia yake inakula nini na hana wivu, vitu vinatoka wapi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimemkera Lisa akaamua kuondoka kwa mabeste. Lakini kitu kingine Lisa ambacho anasema familia ya mabeste ndio ilisababisha maumivu yake miaka yote hiyo kipindi anaumwa, familia ya mabeste ilimroga. Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, karibu tena kwa mara nyingine, nikutakie Ijumaa njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.